Mtazamaji, leo katika pitapita zangu za mitaani nimeweza kukusanya baadhi ya maoni ya wakaaji wa mtaa wa Old Town kuhusiana na masala ya ulaji wa miraa na muguka. Na haya hapa baadhi ya maoni. Kuna fununu zasema kuwa muguka na marungi kwa jumla huwa yana athari kwa nguvu za kiume. Wewe kama mlaji, waonaje hiyo hoja, ni ya kweli ama ni?
Ni warongo.
Aha.
Ni warongo nasema hivyo. Mimi mpaka leo nakula mbona nazaa.
Kweli ni miaka mingapi kuanzia utafune marungi sasa?
Mimi na miaka kama 25 pale natafuna hiyo. Na watoto. Na mpaka sasa niko sawa.
Na kuhusu masala ya nguvu za kiume huwa wasema wapoteza, ni kweli ama ni porojo?
Hakuna. Ni urongo.
Ni urongo.
Ni urongo.
Wewe maoni yako unaona ni vipi wewe?
Kwanza ninapokula ile madude haya, unaona nikipanda juu sishuki. Sishuki, nikipanda juu sishuki. Mke wangu bwana akiona nimekula miraa, kuchukua vile vile vitambaa vya damu akaweka hapo. Lakini siku nimekunywa pombe ndio nipeleka mbio. Lakini siku nimekula miraa, ajifanya yeye ana usingizi, anaficha kila kitu. Haachi.
Kwa hivyo ni stori za kupanga tu hizo.
Anza kupanga mtu mwenyewe pengine hana nguvu, kama hana nguvu ni hana nguvu. Lakini asisingizie mko kama miraa.
Kusema kweli, kitu marungi ama muguka ni kitu twakipinga vibaya sana, especially hii muguka imekuja mpaka ikawa bei rahisi, hata bluu kitoka kwa Meru wapewa, ambao vijana wadogo wadogo wameingilia hii mambo, ambapo kwa hakika inapoteza vijana wengi sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho twakipinga. Hata ukija upande wa marungi, kuna kaunti zimepiga marufuku hasa marungi, kama kaunti ya Kwale imepiga marufuku, kaunti ya Lamu imepiga marufuku, kaunti ya Taita Taveta. Sasa mimi nashindwa hapa kwetu magavana Waislamu na majority Waislamu, kwa nini kitu kama hichi hakipigwa marufuku huku kwetu pia? Hii ni kitu ya kushangaza sana, ikiwa watu ambao si Waislamu wanaweza piga marufuku kwetu, kwa nini asipigwe marufuku? Ama kuna mambo yaendelea kinchini hatuelewi, labda kuna mapato fulani wayapata wao kutokana na haya, labda ndio wakayakubali. Maana ni kitu ya kushangaza ikiwa kaunti kama hizo zingine jirani zimpiga marufuku, kwetu bado iko. Lamu zilishikwa mpaka zikachomwa zote, tulioneshwa sasa kwenye habari. Sasa hapa kwetu ndio twashindwa, kwa nini kitu kama hicho kimewachwa uhuru kabisa.
Wale wanasema hivyo ni wale hawakuli miraa ama muguka, ndio wako na hiyo maneno kusema iko na madhara yote. Mbona mi nauza na ninakula na hakuna madhara nimeona. Tumelelewa hivi, tunaona baba zetu wanakula mpaka saa hii wanakula, lakini wengi wale wanasema miraa iko na madhara ama muguka hawakuli kabisa, ni ile kusema tu na mdomo. Wengi wale wanasema inaua nguvu za kiume. Mtu yeye anamalizia kula muguka ama miraa, anatoka nje, akirudi kwa bibi yake anamwambia bibi yake, sifanyi kazi, hakuna kazi kitandani. Anashindwa kufanya kazi kwa nyumba yake.
Na watu wanasema marungi, miraa, mkokaa yote inaathiri ama inafanya mambo yanakuwa mazuri, lakini ni maneno ya watu. Ni maneno ya watu. Hii kitu bana si kitu kizuri kabisa. Uraibu, kuna uraibu wengine waweza ukatumia, lakini uraibu kama huu si uraibu mzuri, kwa sababu huu wenyewe wanasema ukila sijui nini, ukipata mtu waweza ukaenda naye na ukatoka bila wasiwasi, lakini mdude si mzuri, kwa sababu utakuta mtu ni bonge la mtu, ni mtu na afya yake, lakini baada ya kutumia ule mdude, baada ya miezi kama mingapi, utamwona ule jamaa ameanza kufifia, wewe unamuona yani hana nguvu. Kwa hivyo mdude si mdude mzuri, mkokaa si mtu kizuri sana. Sikudanganye, siwezi kuongea maneno ya uongo. Hiyo kitu si kitu kizuri, kwa sababu na afya kwanza, kama sisi mabwa mdogo, sisi tunasema hati hiyo ukikosa mkokaa basi wewe kama vile umekosa kitu chengine, yani bila mkokaa maisha yaendi, lakini si kitu kizuri. Huu si uraibu mzuri. Mimi kwa hapo napinga kabisa.
To be frank, I don't use it, so I don't know. But the guys that use it seem like they're having a good time. But I'm sure it's affecting the society, especially the muguka, due to the fact that it's cheap. And I'm sure it's ruining some family households because some kids can get access to it. There's no age limit. Anyone can go and just buy it from the shop. So this is a bit, you know what I mean, a problem of its own. At least if there was an age limit in the shops, maybe Things would be a bit more ideal, but anyone can access it. So it's ruining some households, some youths. So the muguka especially, I believe, is bad for the society. But the miraa, because it's quite pricey, only some people can access it. I believe that that's a bit on behind. But it all should be put at least over 18 or something. Put like an age limit on it, so not anyone can access it. But other than that, I don't believe that the people that use it are bad people. I don't believe that the people that use it are people that can affect society and can affect us individuals. They're just normal people that just have normal problems like everyone else, and they just like to get high. But you just put an age limit on it. That's my intake on it. Just an age limit.
Waonaje maneno haya?
Hiyo ni mambo ya kiurongo. Mimi haijawahi nitokea, na mimi nakula mgokaa sasa hivi kama miaka 13 kama sikosei sasa. Nikila mgokaa na sijawahi tokewa na jambo kama hilo. Na endapo nikila ile kitu kwanza huwa najisikia feelings zimekuja juu. Yaani mpaka upate mwanamke ndo kidogo utulize ile moto yani. Wale ambao wanasema hii mgokaa ni mbaya ni wale ambao wanalala kwa wake wengine, alafu akija kwa wife wake sasa nguvu zimemwishia ndo anasema mgokaa haifanyi kazi. Ndio maana analaumiwa na mabibi zao.